Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na tukio lingine ambalo limetokea huko Zanzibar. Bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na this time around tumeona kwamba HARMONIZE bwana amekuwa akihang out na wasanii wenzie, kwa sababu ni sehemu ambayo sasa hivi Zanzibar ni sehemu ambayo wasanii wengi sana wana link, yani wanakutana pamoja, na ni moja kati ya moments ambazo zime make headline sana sasa hivi mitandaoni. Ukipita katika page kibao, basi lazima utakutana na hizo habari kuhusiana na msanii fulani amekutana na msanii fulani na vitu vingine kama hivyo. Sasa kama unavyoelewa ni kwamba kumekuwa kuna matabaka. Actually hicho ni kitu cha kawaida kabisa hapa duniani bwana, uwezo ukaona ukaribu na kila mtu. Kwa hivyo basi hii pia imejionyesha kwa wasanii wetu kule Zanzibar, ambapo tumemwona HARMONIZE amekuwa yuko upande wa ALIKIBA, yani HARMONIZE na ALIKIBA wamekuwa wakilinki wakiwa wako pamoja. The same pia kwa upande wa Diamond, naye yuko na wanaye vile vile. Diamond naye pia ana washikaji zake. Kwa hiyo Diamond Platnumz naye pia tumemwona akiwa na hangout na watu wake wa karibu ambao ni wakina Estukizi, wakina Juma Jux, wakina Billnass na wengine wengi. Umeona bwana, lakini ALIKIBA yeye yuko close na HARMONIZE kule kisiwani. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana, hususan kuna tukio ambalo HARMONIZE ameonekana akitaka kumvisha cheni ALIKIBA. Maana unafahamu kabisa kwamba HARMONIZE bwana hivi karibuni amenunua cheni fulani hivi kubwa sana. Kuna bonge moja la cheni kama duara hivi la dunia, alafu pale mbele imeandikwa KM, yani ile logo ya Konde Music Worldwide. So ni cheni mpya ambayo Diamond amenunua pamoja na macheni mengine kibao na mabracelet na saa na mapete yale ambayo yameandikwa Konde Boy, ambapo sasa HARMONIZE bwana amekutana na ALIKIBA kule katika chumbani kwa ALIKIBA. Sasa walikuwa wameingia kule wasanii kibao na wakina Aba Process wote walikuwepo humo. Sasa HARMONIZE akataka kumvisha cheni ile ALIKIBA. ALIKIBA bwana akakimbia kwa sababu ALIKIBA hivi sio vitu vyake. ALIKIBA kama akivaa cheni basi ni cheni fulani hivi nyembamba moja, very simple, hapendi kufanya mambo yawe mazito sana, ku overdress, yeye ni mtu wa casual sana. Kwa hiyo ALIKIBA amebaki humo yani. Sasa HARMONIZE yeye bwana ikabidi alikuwa anataka, alimtania ALIKIBA kumpatia ile cheni aivae. So ALIKIBA ikabidi akimbie. Alivyokimbia ALIKIBA basi moja kwa moja kulikopo pia pale kuna msanii mkubwa tu, msanii mmoja kati ya wasanii wakali sana kutoka Kenya. Huyu hapa anaitwa Bien Soul. Bien bwana alikuwepo pale na HARMONIZE ikabidi agairi sasa kumvalisha cheni ile ALIKIBA, ikabidi amvalishe Bien. Na Bien aka accept. So Bien bwana akavaa cheni ya HARMONIZE na alikuwa very surprised kuona kwamba cheni yenyewe ni nzito kupitiliza kiasi kwamba akabaki tu anashangaa. So ilikuwa ni moment fulani hivi ambayo ni very funny, lakini pia vile vile imeonyesha ushirikiano mzuri uliopo kati ya HARMONIZE na ALIKIBA pamoja na wakina Bien, na ni kitu ambacho sometime hii kwa muda unavyozidi kwenda tunaona kwamba ukaribu wa HARMONIZE na ALIKIBA unazidi kuimarika, kwa sababu tumeshaona kwamba tuliwaona kwa mara ya kwanza wakiwa wamepanda ndege pamoja wakapiga picha. Hiyo ni miaka kama 3 iliyopita. Baada ya hapo hatukaona tena wakiwa karibu, lakini HARMONIZE akaonekana anazidi kujisogeza karibu kwa ALIKIBA. Tukamwona kipindi fulani hivi Zanzibar akaenda akamkumbatia ALIKIBA. ALIKIBA alikuwa very surprised, akashangaa nani ananikumbatia nyuma, akajua kumbe okay, kumbe ni HARMONIZE. Walikuwa wanafanyiwa actually ALIKIBA alikuwa anafanyiwa interview na Vido. Then baada ya hapo tukawaona tena wakiwa pamoja katika hii tukio la juzi juzi hapa. Kulikuwa kuna tukio hapa la Chama cha Mapinduzi CCM kule Dodoma, tukaona wakiwa wako very close almost kila sehemu. So hii ni kama mara ya nne au ya tano hivi tunaona wakiwa na huo ukaribu, na sasa hivi tunaona kwamba okay, wameshakuwa washikaji hawa, hakuna tena mambo meusi meusi, mambo ya ukakasi ukakasi na nini, naona yameisha. Na hata ALIKIBA hajawahi kumzungumzia negative HARMONIZE hata siku moja, japokuwa sio hakuwa rafiki, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko na peace, ali acknowledge hilo swala. So this time around tumeona hii moment pia imekuwa ni moja kati ya moment ambazo zimekuja kuthibitisha kwamba hawa watu bwana wako poa, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuwa karibu. Huenda kukawa na collab ambayo ita break the internet. Maana sasa hivi hapa tunachosubiri bwana ni collab mbili tu ambazo hazijawahi kufanyika au tatu, labda ukiachana na collab ya Nandy na Zuchu, tunaweza tukasema kwamba tunasubiri collab ya HARMONIZE na ALIKIBA, ALIKIBA na Diamond. Umeona bwana eh? So hizo ndo collab ambazo sasa hivi hapa zinasubiriwa kwa sababu collab ya HARMONIZE na Rayvanny tumeshazipata. Collab ya Rayvanny na ALIKIBA tumeshaipata. Kwa hiyo hakuna sasa hivi collab ambayo bado watu wako excited kuisubiri ni ya HARMONIZE na ALIKIBA au collab ya Diamond na ALIKIBA. Maybe Tukapata tena nyingine mpya ya Diamond na Harmonize, which hatuzani kama inaweza ikatokea anytime soon. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hebu sikiliza moment jinsi ilivyokuwa baada ya Harmonize kuingia chumbani kwa Kiba na kutaka kumvalisha cheni ile, and then baadaye akamvalisha Bien Soul.
Jeshi mazee, hiyo chain ndio. Jeshi hiyo chain. Kubwa chini kubwa. Hata kuvaa chain kubwa wewe bana.
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyokuwa, na kuna page kadhaa hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba Alikiba amekimbia cheni ya Harmonize, lakini Bien ameshindwa kuvumilia uzito wa cheni hiyo baada ya Harmonize kuamua kumvisha Bien baada ya Alikiba kukimbia. Okay, page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, brothers link up, tag your favorite artist to see here. Huyo ni DJ7 Worldwide naye pia ameiposti hiyo, lakini pia hii habari imepostiwa mpaka katika peji kubwa za Kenya huko za udaku, kama vile hapa kuna peji ya udaku ya Kenya huko inaitwa Nairobi Gossip Club, ambapo wameposti wameandika kwamba Harmonize gives his chain to Bien at Trace Music Awards in Zanzibar, Tanzania. So hiyo ni moment ambayo imeenda viral sio tu Tanzania, imeenda viral mpaka Kenya. Umeona bwana, na Bien hapa amekuja amecheka, amecomment hapa amecheka sana, lakini kuna mtu amesema kwamba bwana Alikiba amekimbia kwa kweli. Kwa mtu anasema Harmonize, you will be surprised, prayers of Luhya mom is unshakable. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana nyota ya kipara wetu. Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Mkenya. Kwa mtu anasema kwamba bwana msibebe nyota tafadhali, huyo ndio tegemeo la Wakenya. Wakenya bwana wanaogopa asije Bien akabebwa nyota yake, wanadai kwamba huyo ndio msanii wao tegemeo. Yeah, of course kwa sasa hivi hapa Kenya bwana, msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa au Afrika Mashariki ni Bien. Bien amekuwa ni msanii mnoma kuliko wasanii wote wa Kenya. Tulikuwa tunategemea kwamba Shiski labda angekuwa ndo bora zaidi, lakini kwa moto wa Bien, Bien bwana amekuwa ndo msanii ambaye amekuwa accepted hata Tanzania. Yaani hata wabongo wanamkubali Bien uwezo ambao yuko nao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hakunaga msanii mwingine ambaye anaweza kuja kufanya performance Tanzania na watu wakalipa kwenda kumwangalia zaidi ya Bien. Umeona eh? Labda na Shiski bas, lakini hawa wasanii wengine wa Kenya hakunaga msanii ambaye anaweza kuja kufanya performance Bongo akalipwa pesa yoyote ile ya maana zaidi ya hao wawili. So it is what it is. It's clear kusema kwamba Bien ndio msanii bora zaidi Kenya kuliko mwingine yoyote. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.